Faidika na mawaidha na Ustadh Abu Suhaib.
Ndugu zangu katika iman, kullu ibn adam yabhathu ani ribhi wan najati, kila mwanadamu katika maisha haya ya kidunia atafuta faida na anatafuta kufanikiwa hapa duniani, lakini kesho akhira mbele ya Allah azza wa jalla. Lakini kikawaida mwanadamu anapoanzisha biashara yake, anaanzisha biashara ile kwa malengo ya kumsaidia biashara ile iweze kumsaidia katika mambo yake, iweze kumwendeshea mambo yake, iweze kumtatulia matatizo yake atakapokuwa nayo katika maisha haya ya kidunia. Kila mmoja anapofanya biashara yake anataraji kupata faida, anataraji kupata kilichokuwa bora. Hakuna ambaye hataraji, hakuna ambaye anataraji kupata hasara katika biashara yake au katika kazi ambayo anaifanya. Mtu anapopata hasara katika biashara yake anayoifanya, au anapomwajiri mtu katika biashara yake kukawa na shoti katika biashara ile, atakuwa ni mkali, atakuwa ni mkorofi katika biashara ile. Kwa sababu gani imeingia shoti? Kwa sababu gani amepata hasara? Atahuzunika, atakuwa ni mwenye kujuta kwa nini amepata hasara katika biashara ile. Lakini mu'min katika maisha haya ya kidunia ni sehemu ambayo kila mmoja kwa wakati wake na kwa nafasi yake atakiwa kuutumia wakati wake kwa ajili ya kuyafanya mambo ambayo itakuwa ni sababu ya kwenda kuridhiwa na Allah azza wa jal, itakuwa ni sababu ya kwenda kufaulu kesho akhira mbele ya Allah azza wa jalla. Lakini hasara iliyokuwa mbaya ni yule ambaye atakwenda kusimamishwa mbele ya Allah azza wa jalla ili hali hana matendo ambayo, hana mambo ambayo yatamnusuru yeye na adhabu ya Allah, hana mambo ambayo yatakuwa ni sababu ya kumuingiza katika pepo ya Allah. Mtu huyu atakuwa amepata hasara kubwa sana, na ndiyo yule ambaye unamuona atajutia na atakuwa akijilaumu katika nafsi yake, ya laitani qaddamtu lihayati, laiti mimi ningelitanguliza kwa ajili ya maisha yangu ya baadaye. Anajutia muda wa kuwa alipewa nafasi, alipewa wakati, alipewa nguvu, akashindwa kuvitumia vitu hivi kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah azza wa jalla. Anatuambia Allah azza wa jalla, walwaznu yawmaidhin alhaq, siku hiyo mizani itakuwa inasema kweli. Leo kikawaida katika maisha haya ya kidunia, watu wanapokwaruzana, watu wanapodhulumiana, watu wanapokosana, umechukua mali ya mtu, umemdhulumu mtu, mkapelekana mahakamani. Unaweza ukafanya namna zozote zile, ukachukua jitihada mbalimbali ili uweze kushinda kesi ile, ili uweze kufanikiwa katika kesi ile. Katika maisha haya ya kidunia huenda ukafanikiwa na huenda ukakipata kile ambacho unakihitaji kwa sababu ya nafasi ambayo umeipewa na Allah azza wa jal. Unaitumia nafasi yako kuwadhulumu wale ambao wasiojiweza. Walwaznu yawmaidhin alhaq, mizani siku hiyo, siku ya Kiyama, hakuna ambaye atakutetea siku hiyo. Hakuna mashahidi wa uongo siku hiyo, hakuna kuhonga. Mizani itakuwa inasema kweli.
Siku hiyo mambo yatakuwa ni ya haki peke yake. Faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun, na yule ambaye mizani yake itakuwa ni nzito, faulaika humul muflihun, mtu huyu atakuwa amefaulu katika maisha haya ya kidunia, lakini kesho akhira mbele ya Allah azza wa jalla. Kwa sababu gani? Aliyafanya yale ambayo ni sababu ya kuridhiwa na Allah.